Chamazi, Dar es Salaam, uwanja wa nyumbani wa Azam Football Club ambao leo hii wana mchezo wa kirafiki kati yao dhidi ya timu ambayo inasaka safari ya ligi katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na wakupoteza 1-0 pale uwanja wa Mkwakwani na kisha kwenda katika mikwaju ya penalty ambapo walishinda kwa mikwaju 7-6. Inachezwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Ni muda wa walimu wa timu zote mbili kuweza kuwapima vijana wao pia wakaenda kuyaogelea msimu ujao. Wilbol Maseke leo hii anapewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Joe Chicken Lwandamina, lakini ambaye amesalia kwenye kikosi cha kwanza ni Obrey Chirwa na Ayub Ruben Lianga kutoka kwenye mchezo ambao walicheza wa kirafiki. Wako full booster wakianza na mlinda mlango wao Hamis Saif, Ali Shomari kulia, kushoto akicheza Saif Kapuku, wakati ulinzi wa kati ukihudumiwa na Hamis Salum na Ali Mzee. Prosper Pius, captain wa Transit Camp, akiwa kwenye eneo la ushambuliaji sambana na kuto kuwepo kwa manahodha wote wawili. Shafi Mahinya yeye ni mwamuzi wa kati akisaidiwa na Ali Katimba, line 2 ni Hamis Kibu, wakati simu unaofuata kwa vijana wa George Chicken Lwandamina kwenye nafasi ya tatu mpaka sasa, akifanya vizuri katika michezo kadha wa kadha tangu apewe nafasi ya kwanza. Naam, zinaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ni wana lambalamba Azam Football Club dhidi ya maafande wa Transit Camp. Kwa mpira moja mzuri anacheza Wilbol Maseke. Wilbol Maseke alinyosha mikono mzuri sana na kuhakikisha kwamba mpira ule hautingi kambani. Cheza in swing corner ndani huku inakwenda nje. Ali Niyonzima inachezeka madhambi, ni free kick, faida kwa Ali Niyonzima, kiungo wa Azam Football Club raia wa Rwanda. Kwa pasi kwa Mpiana Mozinzi, mwamuzi anasema ni foul, ameshikwa Mpiana Mozinzi Platini. Alikuwa katika safari yake lakini akakamatwa na mlinzi wa kati Ayub Lianga, kwa mpira mmoja anakamata mlinda mlango Hamis Saif. Football Club sasa anajaribu kumchukua mtu wa Brian ingia ndani kwa kasi. Vitu wanatolewa nje na kuwa ni goal kick. Inapigwa lumbulumbu maji ndani huko. Ayub Ruben Lianga anaiseti ile. Anaiseti tena. Ali Niyonzima kwenda nje, ni goal kick. Nicholas Wadada. Lianga piga pasi tena kutambaliza kwa Nicholas Wadada, cross ndani huko. Mpiana Mozinzi, weak header off target. Jaribio la kwanza la kichwa akifanya Mpiana Mozinzi Platini, mpira unakwenda nje. Ya Waranga. Karegea bado anatafuta nini Karegea? Haya, tengwa tena nafasi ile pembeni, Ali Shomari weka cross kwenda nje, goal kick. Pigwa pasi na Idi Mbaga, lakini shida ilikuwa kwa aliyepigiwa pasi, cross yake haikuwa kamilifu. Amtafuta kwa mara ya pili, weka cross ya kulazimisha ndani huku inatolewa nje na Ali Mzee, na inakuwa ni kona. Wekwa mpira wa chini chini, na kamata mlinda mlango Hamis Saif. Khalid Misanga, Kisatu Athman piga mpira wa mbali lakini unakwenda nje, kwa ni goal. Ni nafasi ya kick sasa hiyo, Hassan Gumbo nje. Oh, ameushusha chini vizuri sana Mr. Kulhat. Ayub Ruben Lianga piga pasi ya kutambaliza kwa Frank Domayo. Amecheza mlinda mlango vizuri sana Hamis Saif.
Tap moja nzuri sana na Ayub Ruben Lianga na ikamkuta Frank Raymond Domayo Chumvi. Piga pasi ya kutambaliza ile kwa Ali Niyonzima sasa. Anampiga mtu tobo Ali Niyonzima. Tena la pili. Mpiana Monzinzi Platini, what a miss. Nini Mpiana? Maumivu. Tobo la kwanza, tobo la pili. Ile alikuwa tobo. Ila aliwaacha wawili katika eneo la 18 na Mpiana Monzinzi akapress, lakini mpira ukwenda kuishia katika miguu ya mlinda mlango Hamis Saif, na wakaondosha Ali Niyonzima. Potea akamweka tobo zuri sana Hamis Salum, na kisha akaondoka kwa Ali Mzee, lakini mpira aliotenga kwa Mpiana Monzinzi. Pasi ya makadirio nzuri sana kutoka kwa Frank Raymond Domayo. Alikuwa na nafasi ya kufanya lolote lile Ali Niyonzima, lakini complex. Cheza mpira moja mbele, kuna nafasi yao, anacheza mlinda mlango Wilbol Maseke. Alijiseti kwenye nafasi nzuri Idi Mbaga. Pasi mbovu ile. Frank Raymond Domayo. Hey! Huyo ni Chumvi Frank Raymond Domayo akipiga mpira ambao umewashangaza Transit Camp wote. Frank Raymond Domayo Chumvi. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Wana handshake yao yeye na Bruce Ambrose Kangwa ambayo mara nyingi huwa anaifanya. Setup ya Yahya Zaid akautengeneza, akaufyatua na ukafika katika nyavu za mlinda mlango Hamis Saif, akiwa anashangaa mithili ya mtu ambaye anapiga picha katika ufukwe wa bahari ya Hindi. Frank Raymond Domayo pigwa setup moja kwa Idi Mbaga, kasa mguu Idi, kona kwa mpira moja ndani huko, mwamuzi anasema ni foul. Haya, Prosper nje, jaribio zuri sana, alipiga nahodha Prosper Pius, jaribu kukadiria, lakini anapambana Idi Mbaga, lakini oh, fantastically taken. Yahya Zaidi moja. Yahya Zaidi huyo katikati ya watu wawili akaambia nyinyi nendeni huko, mimi na safari yangu nataka kwenda huko. Nendeni kama kuzuri. Yeye akaondoka na mali yake taratibu. Yahya Zaid Omar, moja kati ya mafundi mno wa mpira. Pius kutoka kisigino ule mpira kia anaupitia kutibua mipango ile. Kwa tayari amekwisha toka nje, ameingia uwanjani David Mapigano Kisu. Piga pasi ya kulazimisha kwa Ismail Aziz Kada. Ismail Aziz anamtingisha mtu. Ismail Aziz anaingia kwa kasi ndani. Ismail Aziz Kada tenga pasi nzuri sana. Oi! Nafasi inapotea ile. Aliingia vizuri mno kwa ufanisi wa hali ya juu Ismail Aziz Kada. Kile nafasi kwa mipango ile Manuel Charles Lukindo. Saif Kapuku mpira wake unakwenda nje na kwa ni goal kick. Tamaliza pass pembeni kwa Ismail Aziz Kada, changanya mwendo Ismail Aziz, weka cross ya kulazimisha. Oh, Valentino! Foul. Yuko chini mlinda mlango Hamis Saif. Valentino Mashaka aliingia kwenye eneo lile kwenda kukutana na cross ya Ismail Aziz Kada. Prince Mpumelelo Dube, top scorer na co-top scorer wa VPL kulingana mbao na John Raphael Bocco, yuko juu pale.
Akiwa anaendelea kuuguza majeraha aliyopata na yaliyomfanya asicheze nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba katika uwanja wa Majimaji kule Songea mkoani Ruvuma, na bado majeraha yanaendelea kumweka jukwani. Wana Azam FC wakitamani arudi muda wowote ule, sio tu kuitetea Azam Football Club bali pia wana mashabiki wa Azam Football Club wakiwa wamejitokeza katika uwanja huu wa Azam Complex kwa ajili ya kula burudani hii. Prosper Pius Mbaga kapembeni kwa Saif Kapuku, goal kick. Mlinzi wa kushoto ambaye ame overlap na anafanya jaribio ambalo linakwenda nje, lakini utampa sifa kwa kufika kwenye eneo lile na uthubutu aliofanya kupiga shuti lile kwa mguu wake wa kushoto. Hivyo Athman Kisatu na Idi Mbaga wamefunga mabao 12 kwa pamoja. Haya, Ismail Aziz Kada aweka cross ndani huku, nafasi ile kwa Azam Football Club kuna nakaa imara Transit Camp. Ismail Aziz leo anazidi kuwatia njaa upande wa kushoto, enda nje Prosper Pius na akienda nje pia Karegea Masome kiingia hivyo Prosper Pius anavaa kitambaa cha unahodha, akienda nje pia Karegea Waranga kufanya udhibiti, unaachwa, mahesabu yamekwenda sivyo ndivyo, mpira ukienda nje ule akiupiga nje Hassan Gumbo, piga hesabu zao na kocha wao kama Abdul Haji Omari na wengineo ambao wanahudumu katika timu ya Azam Football Club na timu nyingine. Last Jesse pia ameingia, ingizo jipya ndani ya Azam Football Club, nyota zamani wa El Merreikh ya Sudan. Weka nafasi moja nzuri sana leo Valentino Mashaka. Nilikuwa nazungumza hapa kuhusiana na mazao ya Azam Football Club under 20. Mmoja wao ni Valentino Mashaka katika nafasi ngumu sana, ilikuwa ni half chance na akaibadilisha kuwa nafasi nzuri kwa Azam Football Club. Mlinda mlango Hamis Saif anacho cha kujilaumu, lakini Valentino Mashaka Kusengama anacho cha kujisifia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa jaribu kulazimisha Idi Mbaga kucheza back pass. Dhambi imechezeka, ni free kick. Cheza mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Transit Camp, anakamata mlinda mlango. Anashangaa David Mapigano Kisu kwamba huu mpira umeingiaje nyavuni, lakini mwamuzi ameita kati. Mwamuzi ameita kati kuashiria kwamba ni bao kwa Transit Camp. Wakati David Mapigano Kisu akishangaa kwamba huu mpira umekuwaje goli, na kadi ya njano ikitoka mfukoni mwa mwamuzi Shafii Mainya akionyeshwa Bryson Raphael. Ulichezwa mpira wa free kick, akaucheza Hamis Salum, alikuwa ndani yeye Mapigano Kisu, lakini mpira akiucheza ukiwa nje.
Kwa ile position ya goalkeeper mpira unaingia.
Ni shida ya kutokuwa na goal line technology pengine.
Yeye mwenyewe kwa kuline. Yeye mwenyewe kwa kuline.
Kabelege, Last Jesse anaekewa tena Last Jesse na Emmanuel Kabelege, weka tena mpira mmoja mzuri ndani huko, anakataa Hamis Salum, mfungaji wa bao la Transit Camp. Mudathir Yahya Bas, Valentino amecheza ndivyo sivyo Bryson Raphael kwa Samuel Kamuntu, na bado anagagaa chini kwenda kuingia na zote ile. Yuko chini Samuel Kamuntu, ameingia muda si mrefu kuchukua nafasi. Mchezo wa kichwa kimoja kizuri sana, alikuwa kwenye mstari yeye mwenyewe binafsi, mlinda mlango David Mapigano Kisu.
Wakati anaucheza mpira ule, na ndio kitu ambacho kimemstajabisha. Piga shuti moja la mbali, anacheza mlinda mlango David Mapigano Kisu. Wow! Mpigaji alifanya kazi yake ipasavyo. Ali Mzee Shomari kakona moja ndani huko, anacheza Azam Football Club, na kwa ni goal kick. Haijafika pasi kwa Last Jesse. Cheza Transit Camp, pasi moja nzuri sana ile, nafasi kwa Transit Camp. Wow! Against the post na unarudi tena katika eneo la hatari. Wanaotoa nje, yeye na nyavu. Samuel Kamuntu, yeye na nyavu wanabakia kucheka. Lilikuwa katika heka heka lango la Azam Football Club. Nafasi adhimu sana amepoteza Transit Camp ya kuandika bao la kusawazisha. Pigwa shuti moja la haja, akacheza mlinda mlango David Mapigano Kisu. Sitaki kumjaribu kizembezembe. Alikunjuka kweli kweli. Masome Mashauri kwa mguu wake wa kulia. Haya, nafasi kwa Valentino against the bar. Hey! Kula. Manuel Kabelege ameupoza pasi ile sasa, Emmanuel Charles Lukinda kwake. Jaza cross ya mguu wa kushoto ndani huko, anakamata na kutoa mpira mlinda mlango ule na kukamata tena. Nafasi nzuri sana alipata kijana Valentino Mashaka na hakupiga vibaya, ila hesabu zilikataa. Shughuli inamalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo mwingine wa kirafiki ikiwa na ushindi kwa Azam Football Club. Ni kipimo kizuri kwa Azam Football Club ambao wamepiga mashuti matano lenga lango dhidi ya manne kwa Transit Camp, lakini alikwenda nje ni 5-8, kona ikiwa ni 2-6, madhambi mara 20 kwa 10, kuotea ni mara moja, wakiotea Azam mara moja Transit Camp. Hakuna kadi ya njano kwa Transit, kadi moja ya njano akioneshwa Bryson Raphael Nkulula kwa Azam Football Club. Kadi nyekundu hakuna, umiliki wa mpira ikiwa asilimia 51 kwa Azam Football Club na asilimia 49 kwa Transit Camp ambao wamepoteza mchezo huu wa kirafiki katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, Dar es Salaam. Hizo ni takwimu za dakika zote 90 za mchezo huu wa kirafiki kati ya Azam na Transit Camp, ikiwa umemalizika hivyo, mchezo ambao umejaa burudani, matumizi ya akili, lakini pia tumeshuhudia mabao matatu katika mchezo wenyewe.